Fanyiwa halijatolewa maamuzi na vitu kama hivyo, hata kama ni mashindano mawili tofauti, au hili linasimamiwa na huyu, hili linasimamiwa na huyu.
Halijatolewa maamuzi.
Hebu tuwekeni hapo vizuri, hata yule ambaye anatusikiliza basi aweze kupata elimu kidogo. Nikianza nawe Wilson ORUMA.
Ya, kuna changamoto. Nafikiri ni uelewa wa mashabiki. Yes, kwa sababu kuna references ambazo anaziweka, unaona kabisa hii ni kwa sababu huyu hajui, sio kwa sababu kwa mfano wakati jana yanatoka maamuzi ya Bernard Morrison, ukiangalia kwenye comment, wakati mimi nimeweka ile taarifa kwenye comment, watu utaona wataleta tukio la Mtenje Albano, sio?
Ndio.
Yes, wataleta tukio la Mtenje Albano na matukio mengine yanayofanana na lile.
Anaomba radhi, ndo hicho.
Anaomba msamaha kwa madhira haya ambayo yanatokea.
Umemsikia?
Ameomba radhi mpaka vilabu, washabiki, sijui nini, kwa wanaotufanyia waamuzi.
Anaomba radhi.
Kwangu mimi sisemi wanachukua hela, sijui kama wanachukua potelea mbali, lakini hawa watu hawawezi. Ndio kitu cha mwanzo
Wilson ORUMA.
Naam.
Cha kwanza kabisa, mwenyekiti anaomba radhi kwa yanayotokea.
nachokiona mimi.
Ina maana kuna shida mahali, ila sasa kiongozi hawezi kuweka wazi kila kitu, lakini ya uchache hapa tulomsikia inaonekana bado kuna shida.
Of course kuomba msamaha ni ungwana, sio?
Muungano ni vitendo.
Yes, kuomba msamaha ni ungwana, lakini kusema kweli anapaswa kubadilika. Yes, kwa sababu hiyo kuomba tu msamaha haitoshi. Wanapaswa kubadilika. Improvement ya waamuzi kusema kweli inapaswa kuwa inaongezeka, kwa sababu hili ni eneo nyeti sana kwenye mustakabali wa mpira wa nchi pamoja na maeneo mengine, sio, umeelewa?
Kabisa.
Kwa sababu of course yako maamuzi yametoka kwa sababu huu mchezo wanaocheza ni binadamu au wanaochezesha ni binadamu. So pale unasema pale imetokea kwa sababu yule hakuona. Of course kwenzetu nowadays wame introduce VAR kwamba unakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuona, lakini yako maamuzi mengine yanatokea ni kwa sababu mwamuzi hana uwezo, so yanapaswa kubadilika. Nilikuwa nimeongea hapa nyuma kwamba iko siku kocha atakuja kurusha ngumi, kwa sababu Tunu, imagine namna ambavyo timu imewekeza, kocha umewekeza kwenye kiwanja cha mazoezi, umeweka mbinu zako, umetengeneza game plan, lakini unafika kiwanjani mchezaji aweze kukupa advantage ili timu yako iweze kupata matokeo. Maamuzi ya mwamuzi yanakunyima hiyo fursa.
Yanakuwa tofauti. Inakuwa mtihani mkubwa sana.
Yeah.
Yaani chukua hela alafu katafsiri sheria vibaya, sijui nini.
Wewe unaweza ukachukua hela yako ukaweka mfukoni na ukaenda kusimamia sheria 17 pale.
Sasa jemedari, ukisema
Mbona jambo liko hivyo?
Advantages kwenye mpira zinatokea tu.
jemedari, hao waamuzi kuna mechi nyingine si watu tunawasifia, tunasema leo mwamuzi yuko sawa, leo mechi imeisha vizuri hiyo mechi.
We lazima uwe na akili. Ndo tuache leo. Ndo tuache leo.
Hapo anakuwa amejuaje sasa? Mpaka tunapofika hatua kumsifia kwamba huyu mwamuzi leo
Ngoja basi.
Sasa kuna vingine vinazidi, Abdulrazak.
mechi imeisha vizuri, hapo amejuaje?
Kuna vingine
Ndulute.
Eh?
vinazidi. Eti ndio
Ndulute. Ndulute.
Ah.
vingine vinazidi.
Umeshanielewa? Ndulute ni nini?
Lakini kuna mechi hata wewe umeshawahi kutazama.
Ngoja basi.
Ndio si kabahatisha, mtu kama fulani kabahatisha tu. Sasa
Ndulute. Hakuna lolote. Hawa waamuzi hawawezi.
Tubaki na matatizo ya kibinadamu. Bana tutoke huko.
Mimi nikwambia hakuna matatizo ya kibinadamu, hakuna nini.
No, na tuseme sio wote hawawezi, lakini wapo ambao
Hawa watu wana uwezo mdogo.
Baadhi. Ila wengi wao.
hawana uwezo.
Nikwambie, ndio maana unaona kuna
Yes.
sasa
batch ya waamuzi
Ya waambuzi.
waamuzi
Tubaki na hilo.
waamuzi ambao
Umenikumbusha Kambuzi.
wanazunguka kwenda kucheza mechi za Simba, Yanga, Azam,
Kamkumbuka Abdalla Kambuzi, umemsikia?
Kambuzi. Yaani umemtaja mbuzi mimi nikakumbuka Kambuzi.
Kamkumbuka Abdalla Kambuzi huyu.
hao tu. Na Kambuzi yuko wapi? Tulikuwa tunasema yuko wapi? Kwa sababu mtupilia kule. Kwa sababu hawa watu hawana uwezo guys. Na bahati mbaya sasa, plus hicho mnachokitaka nyinyi kwamba wanaonwa kwa sababu wanafika kule hawajalipwa wiki mizunguko mitatu, ndo
Sekunde.
Yaani mimi naisimamia hiyo.
ukijaribu kupendelea wakati we mtu we huna uwezo, ndo unaharibu kabisa shughuli yenyewe.
Jemedari Wilson ORUMA, Abdulrazak Majid, sekunde 20 tuwaombee waamuzi wetu.
Wala ni kazi hiyo usiku.